Adasko Mtumbaa.
ZG. Mgosi watoa picha hambe walava ulimi wantukana Facebook kuno wanlombe za kumi mnungu ndeba mnomo sinonongeza mndani wagaluka ombaomba awajeni Marekani waleta umeme TANESCO wagwirana na fundi maroboti ya wagomera hause waira shilingi wapanga njama hambe wanikome gianti wevigwe uhambe unga batu hambe wezaka mambo kolo ila hano na wavuze na hembe.
Mambo vipi mwana Bazzika Media popote pale ulipo, ninakusabai tena. Hii ni sauti ya J Brown kutokea maeneo ya Marekani. Kumbuka kwamba tunazidi kukata mawimbi tukiwa ndani ya jimbo la Texas, Dallas hapa. Kuna baadhi ya comment tumekuwa tukizisoma kwamba Bazzika Media imepotelea wapi, hatuioni tena mtandaoni. Guys, tunaomba radhi kwa usumbufu ambao umeweza kutokelezea ama kwa mashabiki zetu ambao walikuwa wakitufuatilia kwa muda mfupi uliotukosa. Kumbuka kwamba unapohama kutoka sehemu ambayo ulikuwa umezoea na kwenda sehemu nyingine inakuwa ni tofauti kidogo, inabidi uzoee kwanza. So kwa sasa tumerudi tena jimboni ama tumerudi tena town hapa ili kuwapasha tena vilivyomo ndani ya industry ama nje ya industry pia tunazidi kuwaletea mambo. Na usisahau kwamba October 5 tunaenda katika pambano fighting la box tukiwa mimi na The Nero pale, tunaenda kupigana ndani ya Columbus, Ohio. So guys, kama unamsapoti The Nero, unaweza ukambetia pale ili uweze kujishindia mkeka wako kwa upande wake. Akishinda 6,000 anaenda kugawana na mashabiki zake. Kama utajishindia dala 100, utajishindia dala 200, dala 50. So unaweza ukamwekea yeye betting, na akiwa anaweza kumbetia Bazzika Media naye ndio hivyo, unaweza ukaweka betting yako pale ili tukishinda 6,000 tunazidi kugawana na mashabiki na tutafanya hicho. Katika kodi za kubeti ni kwamba kama upo maeneo ya Kakuma mtafute wanamuita Brother Chui ama Zidi Fish Shop pale, unaweza ukaenda pale ukaweka betting yako ukasema mimi nina beti kwa shilingi 200. So unaweza ukaenda pale ukiwa maeneo ya Kakuma. Na kwa maeneo ya Marekani unaweza ukanicheki mimi ikiwa unanibetia mimi, unaweza ukamcheki The Nero pale. Kumbuka kwamba na kama upo maeneo mengine pale ya Afrika tutakupatia update kila kukicha. Leo nipo na ngoma yake Zigua Giant Hamna Soni akimshirikisha Prince Nyanje. Anakuambia kwamba kama uliweza kubahatika kuisikiliza hii ngoma ya Hamna Soni yake Zigua Giant, hii ni ngoma ambayo imetolewa hivi karibuni, ina siku 4 tangia imetolewa, lakini ndani ya hii ngoma kuna ujumbe amewachana wasanii wenzie pamoja na marapa wenzie. Katika wasanii aliowachana hapa nikikutajia kwa haraka haraka, amemchana Lyzer Vevo pale, amemchana TOPAZGH, amemchana Balo Lizo, amemchana pale pamoja na Bazika mwenyewe amechana mle ndani. So ni hao ambao nitaenda kukwambia amewachana wapi na utaenda kuisikiliza tena hii ngoma. Kumbuka inapatikana YouTube pale katika YouTube ya account ya Zigua Giant, Zigua Got mwenyewe anajiita hivyo. So guys, ngoma ya Hamna Soni ni ngoma ambayo imeshirikishwa msanii ambaye anakuja sasa hivi anajiita Prince Nyanje. So mnaweza mkamsupport huyo msanii. Kumbuka kwamba unapata vyote hivi ndani ya Bazzika Media, so never give up, usi give up kwa chochote kile. Asante sana kwa wewe shabiki ambaye bado unatufuatilia na bado uko pale. So guys, msahau kushare na kulike hizi zote. Anasema kwamba Hamna Soni, anamaanisha hamna aibu. Hii ni kwamba hamna aibu. Bana Zigua Giant bana anafaa kamatwe sehemu yoyote ila achape viboko kwanza kabla ya kitu chochote kile. Yaani anakuja anawachana wasanii wenzie bila hofu yoyote, kumaanisha kwamba huyu ni msanii anayejiamini, amejiamini katika mambo yake, ana rap zake, anajiamini. So anachokonoa, anatafuta nani wa kumjibu ila awe naye bega tu bega. So huyu ni kama amejipanga. Kumbuka alikuwa amepotea hivi karibuni, but kuna kazi zake ameweza kuziachia nyingi sana. Anasema kwamba awajeni Marekani wagaluka omba omba. Hii ni wazi kwamba anachana Bazzika Media. Hii ni wazi anachana Bazzika Media, sitokuambia imekuwaje ama vipi. So jua kwamba ni Bazika ndo amechanwa hapo. Anasema kwamba maroboti ya wagomera, yani akiwa anamaanisha kwamba maroboti yamegoma sasa, wanadai kulipwa. Huyu wazi ni Lyzer Vevo, anamchana Lyzer Vevo. Ikumbuke kwamba 27 of July ilifanyika show kubwa pale New York Buffalo. Na ni show ambayo ilihusisha wasanii wengi. Katika wasanii aliohusishwa Liza naye alikuwepo, aliitwa Zigua Giant naye pia aliitwa. So Liza alisema kwamba yeye hawezi kuja pale kwa sababu anahitaji kulipwa.
Kama hamna dala 500 na kumwandalia malazi, mlo wake na usalama wake, yeye hawezi kuja pale. So ni wazi kwamba hapa amemchana yeye, amesema kwamba maroboti ya wagomera so wadai kulipwa. Maroboti amewagomea, sasa wanahitaji kulipwa. Akarudi tena akasema kwamba wameleta umeme TANESCO. Huyu Zigua Giant bana. Sasa ni wameleta umeme TANESCO, wamekutana na fundi. Hapa ni waza na anamzungumzia Zigu, anamwita nani? TOPAZGH, samahani. TOPAZGH. Kumbuka GH ndo anajiita kwamba yeye ni Mansa ama ni shoti, kwa Kizigua anasema Mansa, kwa tunaweza tukamwambia ni shoti. So hii ni wazi kwamba hii ina connect hapo kwamba waleta umeme TANESCO wabirana na fundi. Fundi ndio yeye Zigua Giant. Sasa yeye Mansa ama shoti anaenda kurekebishwa. So nimekwambia kwamba Zigua Giant amejipanga katika hili. So tunafaa kumwangalia kwa jicho lingine. Anakuja kusema kwamba watu wa picha, we mgosi, watu wa picha wala ulimi kweise. Huyu kidogo hapa anaweza nikakufumbia, unaweza kwenda kumfikiria ni kama homework nimekupatia. So kitu kingine ambacho amekisema ni kwamba walitukana Facebook kuna namba zaka 10. Zigua Giant nimewambia kwamba popote mtakapomuona hakikisheni kwamba mnamtandika viboko. Maana huyu kuna kuelekea sasa ataenda kupindua hii game ya rap. Si kwamba ninamsifia ama amenilipa. Mimi hawezi kunilipa. Zigua Giant in fact hana pesa ya kunilipa mimi kwa sasa hivi. You see, tunavuta wote hewa moja. So siko hapa kumpondea mtu ama kumsifia mtu. So vitu kama hivyo, na mtu yote asichukulie in negative hii ambayo unachokifanya hapa. Kumbuka bado tunazidi kufanya mambo yetu. So wanatukana Facebook kuna namba zako 10. Zigua Giant hapa ni wazi amemchana Balo Lizo. Usiniulize ni wapi, naweza nikakwambia sehemu ambazo tofauti tofauti. Ukienda kuangalia katika comment za Balo Lizo anazomcomment ama anavyopost pale katika Facebook, ni wazi kwamba hawa ni marapa wawili ambao washawahi kufanya kazi pamoja, lakini kwa sasa hivi ni kama kuna kitu hatuelewi, kama kuna ugomvi ama nini, vitu kama hivyo hatuelewi. So ni wazi hapa amemchana Zigua Giant. Na wewe kama umeweza kusikiliza ngoma yake Zigua Giant Hamna Soni, una kipi cha kuongezea hapo, ama una kitu gani ambacho unafikiria labda Zigua Giant amekiongelea mle ndani na wewe umekielewa kwa njia gani? So unaweza kuweka comment yako pale. Next tutamtafuta Zigua Giant ili tuweze kupiga naye story imekuwaje, ili aweze kutufafanulia katika mambo haya. So guys, usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare. Hii ni Bazzika Media. Kumbuka kipindi ni Planet Leo. Tumerudi mjengoni, tunazidi kukata mawimbi tukiwa ndani ya Marekani, Texas, Dallas hapa. Zigua Giant, respect to you, Lyzervevo pamoja na wengine ambao mmechana humo ndani. So kazi ni kwenu, iwapo mtajibu ama mtakaa kimya. Asanteni sana. Kumbuka hii ni sauti ya KJ Brown.